Ilikuwa furaha iliyoje katika kijiji cha Sirwa, eneo bunge la Nandi Hills, baada ya mama mmoja aliyeishi bila makao kwa miaka mingi kujengewa nyumba ya kisasa na wenyeji pamoja na wahisani. Wakazi walitumia mitandao ya kijamii kuchanga pesa na kumjengea mama huyo nyumba. Daniel Korir anatuarifu zaidi.
Dorcas ambaye alifanya kazi ya kuchuma majani chai ameishi maisha ya uchochole kama ilivyodhihirishwa na nyumba hii. Kwa miaka 17 nyumba hii imekuwa makazi yake na wanawe watatu, lakini leo mambo yamegeuka, kwani Dorcas sasa ataishi kwa nyumba hii mpya.
Fanya kazi ya kuchuna chai. Maisha yangu sasa ikakuwa ngumu kwa sababu ya korona.
Wakazi wanasema kuwa walivutiwa na bidii ya mama huyu licha ya kuishi kwa hali ya uchochole.
Amekuwa na bidii yake ndio, lakini maisha ni vile tena. Kuna mwingine anajaliwa, kuna mwingine bahati yake bado, lakini kama majirani tuliona tumsaidie kwa kiwango ambacho tulikuwa tunaweza.
Ilikuwa hata ni vigumu Dorcas kutoka kwa hii nyumba kwa sababu alikuwa na aibu. Nilipokuja ilikuwa ni vigumu atoke nje.
Alikuwa anaogopa hata kukaribisha mgeni kwa sababu nyumba yake ilikuwa ndogo, tena hata mlango yenyewe ilikuwa ukiingia ndani ulikuwa unainama kwanza alafu uingie.
Wito umetolewa kwa wenye uwezo kwa jamii kuwasaidia watu wasiojiweza ili kupunguza makali yanayoletwa na umaskini.
Kama unaona mwenzako amefinyika na uko na uwezo huo, please, as a human being unaweza kumsaidia.
Tangu kuzuka kwa janga la korona, watu wengi wameripotiwa kuzongwa na mawazo, jambo ambalo limesababisha wengi kujitoa uhai. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.